Mtazamaji, kwenye masuala ya afya sasa, je, wewe kama mwanamume na unahisi kwamba umepata watoto wa kutosha na vilevile kumpenda mkeo kiasi cha kujitwika jukumu la kupanga uzazi ili kumuondolea ule mzigo wa kupanga uzazi, unaweza kufanya hivyo? Kwa wengi, kukubali kufanyiwa operesheni ndogo ya kumhasi mwanamume ama ukipenda vasectomy, ambayo inajumuisha kukatwa kwa ile mishipa ya kusafirisha mbegu ya kiume, ni kama kuupanda mchongoma aisee. Hata hivyo, madaktari wanasema kwamba idadi ya wanaume ambao wanaoamua kuchukua jukumu la upangaji uzazi sasa linaendelea kuzidi hapa nchini Kenya, na ni mbinu mbadala ambayo gharama yake ni nafuu ikilinganishwa na mbinu zingine za upangaji uzazi. Mwanahabari mwenzangu Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Upangaji uzazi ni mojawapo ya nguzo muhimu katika ujenzi wa taifa. Isitoshe, umuhimu wake kwa afya haswa ya mwanamke ni maradufu. Kuna aina nyingi ya mbinu za upangaji uzazi, baadhi ya mbinu hizo zikikisiwa kuwa mbinu zinazotumiwa sana sana na wanawake, huku chache tu kama matumizi ya kondomu na mbinu ya kuhasi au vasectomy zikiwa zile ambazo hutumika na wanaume. Hata hivyo, mbinu ya kuhasi mwanamume ambaye inajumuisha ukataji wa mshipa wa kusafirisha mbegu za kiume inasalia kuwa mojawapo ya mbinu ambazo zinaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wanaume nchini.
I don't support any family planning because where the challenges will come is the side effects.
Lakini licha ya hisia hizo, kwa wengine kama Daktari Charles Ochieng, kushiriki mbinu hii ya upangaji uzazi humwondolea mwanamke mzigo huo wa kupanga uzazi, huku la muhimu zaidi ikiwa ishara ya mapenzi kama anavyoarifu Daktari Ochieng ambaye alifanyiwa operesheni hiyo miaka 13 iliyopita.
My wife was using those other family, the conventional family planning methods. And so what she was undergoing, in terms of her health, and I was not happy.
Na japo mbinu hii ya kuhasi kwa wengi ni kama kupanda mchongoma, Daktari Ochieng ambaye ni mojawapo wa madaktari chini ya 10 wanaofanya upasuaji huo nchini anasema kwamba idadi ya wanaume wanaokata kauli ya kushiriki mbinu hiyo ya upangaji uzazi inazidi kuongezeka.
Initially, the uptake was very poor, but right now a lot of men are beginning to understand. A long time we used to do like maybe 0 or 1 in a month, but these days we do 10, 20 in a month, which is good.
Anashauri kwamba ipo haja ya wanaume kujitwika jukumu la kusaidia katika upangaji uzazi, kwani huchangia pakubwa katika kuimarisha shughuli nzima ya upangaji uzazi nchini.
Their reproductive health has a direct impact on their women and even on their children. Yeah. So wasikae tu hivi nde, yeah.
Vilevile, madaktari wanasema kwamba gharama ya mbinu hii ya upangaji uzazi ni ya chini ikilinganishwa na mbinu nyingine za upangaji uzazi. Na ili kuimarisha mbinu hii nchini, wanashauri kwamba ipo haja ya kuelimisha jamii kuhusu manufaa yake, kujumuisha upasuaji huu katika mpango wa upashaji tohara kwa hiari, na vilevile kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ili kuongeza idadi ya wanaoweza fanya upasuaji huo, miongoni mwa mapendekezo mengine. Gloria Milimu, KTN News.